Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu kuchati na kwenye makrupu kuzungumza maovu ya watawala na makosa yao na mabaya yao, hii sio katika manhaji ya da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio katika mwendo wa wema waliotangulia, wala sio katika misingi iliyokuwa sawa ya Uislamu. Sisi tunafahamu maneno ya Allah ndani ya Qur'an, wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, mtini Allah na mtini mtume na wale viongozi wenu. Tunaweza sema kwamba hii aya inawahusu viongozi wa Kiislamu. Haya, katika masala haya ya taa ya ulati al-umri ni katika misingi ya ahli sunna wal jamaa, kuwatii watawala fi ma la ya'si Allah, katika mambo ambayo mtu anayafanya hayamuasi Allah azza wa jalla. Sasa ikiwa wanafanya madhambi, ikiwa wanafanya makosa, wewe si kazi yako kuzungumza katika maeneo kama hayo, kwa sababu ni kujiingiza katika madhara na kujiingiza katika matatizo, na kwanza kwenda kinyume na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema katika hadithi sahihi, man arada an yansaha lidhi sultani fala yubdi alaniya, anayetaka kumpa nasaha mtawala asidhihirishe wazi nasaha zake, falyakhudh biyadihi wa yakhluwa bihi, au chukue mkono wake akae naye faragha, fa in qabila minhu fadhaka, ikiwa atakubali naam khairi, wa illa faqad adda alladhi alayhi, na ikiwa hajatekeleza kisha tekeleza kile ambacho kipo juu yake. Sasa ukitaka kumpa nasaha mtawala, hakuna haja ya kuandika kwenye magazeti au kwenye mitandao au kujihatarishia maisha yako. Wewe kama una uwezo wa kuwafikishia wahusika, andika. Kama ni jambo la dini, peleka sehemu za dini, wao watajua vya kufikisha. Kama jambo ambalo lahusu, fata, nenda katika sehemu husika, wafikishie katika njia husika. Ama kuanza kuzungumza katika mitandao ni kujiingiza katika madhara na kujiingiza katika matatizo. Kadhalika ni kwenda kinyume na misingi ya dini, kwenda kinyume na misingi ya dini. Dini ya Uislamu haimizi masala hayo ya kutia hamasa, ya kuchochea fujo na kutoleta amani katika jamii. Sisi hatuzungumzi kwamba hawa viongozi hawana makosa wala hawana madhambi wala wanaoyafanya kwamba yote ni mema. La, sisi tunazungumza kwamba utaratibu wa dini katika kuamiliana na haya ambayo wanayatenda. Uislamu umetukataza kuyadhihirisha makosa yao kwa uwazi. Mtu anataka kumpa nasaha, anampa nasaha kwa siri akiwa na uwezo. Huna uwezo, fattaqullaha mastata'tum, hilo halikuhusu. Wao wataulizwa mbele ya Allah siku ya Kiyama kwa walioyafanya katika madhambi yao, na watahukumiwa na wataadhibiwa, na wewe utaulizwa kwa yale ambayo yako juu yako. Kwa hiyo hakuna haja, wala sio katika utaratibu, wala ya mambo si yatuhusu wewe kuweka makrupu ya kuanza kuwatusi, kuanza kuchambua, hayo mambo ya kuhusu wewe. Tafuta dini yako, tafuta akhira yako, tafuta dunia yako katika misingi iliyokuwa sawa. Hawa watabeba mzigo yao na wewe utabeba mzigo yako. La tusalu amma yaf'alu wa hum yusalu, hutaulizwa yale ambayo wameyafanya, wao wenyewe wataulizwa. Kwa hiyo zipo dalili nyingi za kuonesha uharamu wa mambo haya, na hii ndio sababu inayopelekea kuleta mchafuko katika nchi, kuleta maandamano, kuleta migomo na mfano mambo kama hayo ambayo yenye kuhatarisha amani na utulivu katika jamii za Kiislamu.